Bismillahi rahmani rahim. Swali la leo lililotufikia ni swali linalosema kwamba je, ni nani mtu wa kwanza aliyeujenga msikiti mtakatifu uliopo katika mji wa Jerusalem katika nchi ya Palestine inayojulikana kwa jina la Masjidul Aqsa? Jawabu, taban sio kama inavyosemwa ni watu kwamba Selemani au Nabii Suleiman ibn Daud alijenga hekalu la Mayahudi na wenyewe Mayahudi wanalitafuta hekalu hili. Hii ni khurafat, haya ni mambo hayajathibiti wala hakuna. Mtu wa kwanza aliyeijenga Masjidul Aqsa iliyoko Palestine ni Adam Abul Bashar alayhi salam. Ni Adam. Adam alipoijenga Masjidul Aqsa, kipindi hicho kulikuwa hakuna kanisa wala hakuna hekalu wala hakuna sehemu ya kuabudu. Kwa hiyo yeye ndio amejenga. Baada ya yeye akaja akaripea jengo au akajenga tena upya, akaripea jengo mwanawe Shith ibn Adam. Baada yake akaja Sam ibn Nuh. Baada yake miaka 3000 kabla ya kuzaliwa Isa alayhi salam, Yabusiyun au Kanaaniyun wa Palestina kwa lugha nyingine, wakaijenga Masjidul Aqsa, na wao ndio wakaupa huu mji wa Jerusalem jina la Orshlim, likiwa na maana ya Darus Salam, yani nyumba ya amani. Na kumbukumbu za kwamba wao ndio wamejenga ziko mpaka leo hazijasambaratika. Kwa hivyo mtu wa kwanza aliyeijenga Masjidul Aqsa ni Adam alayhi salam, na wala si Daudi na wala si Selemani. Wallahu a'lam.